Katika uwasilishwaji wa matokeo ya mradi wa GETI unaosimamiwa na Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE pamoja na Chuo Kikuu cha Dublin Ireland na kufadhiliwa na serikali ya Ireland kwa miaka 4, rasi wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE Profesa Steven Maluka amesema utafiti huo umekuwa na tija katika kuwajengea uwezo wanataaluma kufanya tafiti zinazohusiana na masuala ya kijinsia zitakazoleta mchango mkubwa kwa taifa.
Utafiti huu umesaidia sana kwa maana ya kwamba umejenga uwezo na uelewa
Gender Awareness and Transformation Through Education (GATE) is a collaborative project between Dar es Salaam.
kuhusiana na masuala ya kijinsia, kwa sababu umetoa mafunzo kwa wanafunzi kuhusiana na namna gani wanaweza kuyaelewa masuala ya kijinsia. Umetoa pia mafunzo kwa wafanyakazi kutoka sehemu mbalimbali, Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, lakini pia kutoka vyuo vingine, vyuo vikuu vya Tanzania. Kama ulivyoona hapa leo tuna washiriki kutoka Chuo Kikuu cha UDOM, kutoka Moshi, kutoka Arusha, kutoka Zanzibar, lakini pia tunao washiriki kutoka Uganda na tunao washiriki pia kutoka Ireland. Kwa hiyo umetoa uelewa mkubwa sana kuhusiana na masuala ya kijinsia, lakini umewajengea pia uwezo wanataaluma hasa katika kufanya tafiti zinazoweza kuhusiana na masuala ya kijinsia. Na umetoa pia mafunzo kwa wanafunzi wetu wanaosoma hapa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, lakini pia umefundisha wafanyakazi namna ya kuweza kutoa mafunzo kwenye yanayohusiana na masuala ya kijinsia. Kwa hiyo ni utafiti ambao unaenda kuleta mchango mkubwa sana katika nchi yetu, hasa katika uelewa mzima wa namna ya kuweza kutoa elimu ya masuala ya kijinsia.
Kwa upande wake, Dr. Perpetua John Urio, kiongozi wa mradi huu wa GETI, amesema kuwa lengo lao ni kuhakikisha wanataaluma wanafanya tafiti zinazohusiana na masuala ya kijinsia zitakazoenda kusaidia jamii yetu.
Letu kubwa lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanataaluma wanaweza kutumia masuala ya jinsia, yani wanapofanya research zao, utafiti zao, waweze kuweka huko masuala ya kijinsia. Wasisahau kwamba kuna watu ambao wanasahaulika pembeni, wasisahau kwamba kuna watu ambao hawapati haki sawa, wasisahau. Kwa hiyo wanapokusanya data zao waweze kufikiri pia masuala ya kijinsia ndani yake. Lakini kwamba itasaidiaje vyuo vikuu vikipata uwezo wa kukusanya data nzuri ambazo zinaangalia masuala ya kijinsia, kwa vyovyote vile hizo data zinazokusanywa zinatoka kutoka kwenye jamii zetu, na kwa hiyo matokeo yake yanaweza kurudi kule kwenye jamii zetu ili kuleta mabadiliko. Kwa hiyo kwa sisi, kwa kufanya hili ni kujaribu kutoa mchango wetu katika kuonyesha masuala ya kijinsia yanavyotakiwa kufanyika kwenye vyuo vikuu na namna ambavyo vyuo vikuu vinaweza vikasaidia jamii kwa kukusanya taarifa ambazo zinaweza zikasaidia kuleta mabadiliko hata katika jamii zetu kule chini.
Aidha, Dr. Ikupa Moses Mwandambo, mkuu wa kitengo cha masuala mtambuka Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE na mtafiti mkuu katika mradi wa GETI, ameyataka madawati kutokata tamaa juu ya masuala ya kijinsia sambamba na utolewaji wa elimu kwa jamii.
Kuleta usawa wa kijinsia kwa asilimia kubwa ni mambo yanayohusiana na kubadilika tabia. Vile ambavyo ulikuwa umezoea uanze kufanya namna nyingine. Basi haya masuala yote kwa ujumla kwa kawaida ni magumu sana kubadilika kwa mwanzo. Ina hatua, tunaanza, tunafundisha, unarudia, unarudia, unarudia. Kwa hiyo hii ni sehemu mojawapo tu ya kufundisha na kutoa elimu kwa watu mbalimbali ili kusudi waweze kujua kubadilika tabia. Asikate tamaa. Tunachokifanya sio kidogo, sio kidogo, ni kwamba taratibu watakuja kuona hii kwa asilimia kubwa kila mtu anaelewa. Kwa hiyo madawati ya kazane, kila siku ni elimu, kila mara ni kufundisha, nafanya. Asikate tamaa hapo umefanya jambo afu baadaye unaona kwamba kama vile watu hawaelewi. Hapana, kile ni mbegu imeshaingia. Taratibu wanaenda wanaenda, mwishowe mambo yote yataeleweka. Kwa hiyo wasikate tamaa, tunaomba wakaze uzi katika kupambania haki za mwanamke, haki za watoto na haki ya kila mtu.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.